Asante sana mtazamaji ambao umechagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Natumaini huu mzima wa afya. Ninakuletea habari hizi, jina langu ni Pendo Gordon. Chama cha Mapinduzi kimevitaka vyama vya upinzani hususan Chadema kuacha kuweweseka kwani hakikufanya maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla amesema hayo alipokuwa akizungumza na viongozi wa chama cha CCM wilaya ya Ubungo kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Amesema CCM inaamini kuwa uchaguzi huo utakuwa guru na wa haki.
Waache kuweweseka. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini uchaguzi huu utakuwa huru na haki. Ni kama mpira, ngoma dakika 90. Kwa hiyo mpira ni dakika 90. Sisi tunaamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na waache pressure. Waliyataka haya, wameshapoteza mwelekeo, wamepoteza muda kwa mambo mbalimbali yasiyokuwa na tija katika nchi. Wananchi wamepoteza imani nao. Imani iko kwa Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Tanzania. Unachopanda ndicho. Kwa hiyo sisi hatuhitaji mbeleko. Sisi tunajua kwamba atakayeshinda atatangazwa kwa haki.
Mbunge wa Momba Condester Sichalwe amesimama bungeni na kueleza kuhusu mkandarasi aliyetekeleza mradi wa maji jimboni kwake licha ya kulipwa mamilioni ya fedha. Akijibu suala hilo, naibu waziri wa maji Kundo Mathew amemshukuru mbunge huyo na kueleza kuwa taarifa hizo ndizo wanazozitaka na kuahidi kwamba watalishughulikia suala hilo kwa haraka iwezekanavyo.
Jamta Construction Investment ambaye anatekeleza mradi wa Msangano Chitete ameamua kutelekeza mradi huu pamoja na kuitwa ofisini kwa rasi mkoa wa Songwe licha ya kulipwa advance payment milioni 820 kati ya milioni 920 bado ameendelea kutekeleza mradi huu. Je, Wizara ya Maji mmekusudia kuchukua hatua gani kwa mkandarasi huyu gaidi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Condester. Hizi ndo taarifa ambazo tunafurahi kuzipata kutoka kwa wawakilishi wa wananchi, na sisi kama serikali tutaenda kufuatilia kwa kina na kujiridhisha na changamoto hii, na serikali tutachukua hatua. Hatutokuwa na uvumilivu wowote wa aina yoyote ile kwa mkandarasi yoyote yule ambaye atataka kutukwamisha kutekeleza miradi ya serikali ambayo wananchi wanaitarajia ikamilike kwa haraka na kupata huduma ya maji safi na salama.
Mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 ameshinda kiti cha urais nchini Marekani na kuwa rais wa 47 wa taifa hilo akimzidi mpinzani wake Kamala Harris kutoka chama cha Democrat ambaye pia ni makamu wa rais wa sasa. Trump ameshinda kiti hicho kwa jumla ya kura za wajumbe 277 dhidi ya kura 224 za Kamala Harris, huku katika jumla ya kura zote Trump amejikusanyia kura milioni 70 ambazo ni sawa na asilimia 51 dhidi ya kura milioni 65 ambazo ni sawa na asilimia 47. Trump anarejea tena katika kiti hicho baada ya kuongoza katika awamu ya kwanza mwaka 2016 hadi 2020 na kisha kushindwa katika awamu ya pili dhidi ya rais wa sasa Joe Biden. Hivyo Trump atashikilia nafasi hiyo kubwa ya uongozi na yenye heshima kubwa nchini Marekani kwa miaka 4 ijayo, ambapo ataapishwa rasmi kuwa rasmi mapema Januari 20 mwakani.
Before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to Help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have.
Nikushukuru sana mtazamaji ambaye umechagua na kuendelea kufuatilia SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson.